Mimi ningetaka kusema nimesikia tu kwa redio, nikaona kwa Kameme, nikaona kwa K24 ati kuna mkutano pale State House ya Sagana. Kwa hivyo mimi nimesikia tu hapo. Na Alfi, unajua sasa kwangu ni hapa Kiharu. Kwa boma yangu naweza chagua nitaita nani, naweza ona wa Munene nitamuita, nitaacha huyu, huyu akuje hii masaa, hii mwingine asikuje, huyu atakuja kesho, huyu siku hiyo ingine. Kwa sababu ni kaboma yangu hata kama ni dogo. Kwa hivyo hiyo tu ruhusa niko nayo ya kuita wageni kwa nyumba yangu. Pia ile State House ya Sagana, mwenye kukaa huko ni rais na ako na freedom ya kuita anyone to that meeting. But I want to say categorically, mimi mwenyewe I have not been invited. And if I was to be invited, mimi nataka niseme kulikuwa na mkutano kama hiyo, I think 2 years ago. Tukaenda tumejipanga zile mabarabara tunaweka ziwekwe lami. Tukaenda tumejipanga zile kazi tunataka zifanyike katika constituencies zile tunawakilisha. Na mimi mwenyewe nikaenda nimejipanga na ile bill yangu nimekuwa nikipush for the last 2 years ya guaranteed minimum returns ya wakulima wetu wa kahawa, wa majani na the other cash crops. So I want to say that hiyo obligation ya kuitana mkutano ni ya mwenye nyumba. Na number 2, hata kama tungeitwa, the agenda kwangu inafaa kuwa hiyo maneno ya mkulima, ya mtu wa kawaida wa biashara ambaye ameathirika na corona, maneno ya basari ya watoto wetu ambao wameingia katika masekondari. Serikali inaambia walimu wasiwafukuze na serikali haitumi chakula. Those are the priorities. And I also want to say that I've been going around Kiharu. Hata hapa tuko Gitugano. Mimi nimeenda this year alone, I have gone to 50 meetings in Kiharu, launching zile project tunafanya za mashule. There is no meeting I went nikaambiwa na wazazi niwaletee hiyo mnyama anaitwa BBI. Ile kitu wanauliza ni makahawa yao. Ile wanauliza ni ile bill tumepitisha ya majani. Sasa wanauliza pesa iko wapi? Hiyo ingine ni biashara zao zile zimeathirika. Those are the priorities. And lastly, ni maneno ya shule ambazo zimefunguliwa, secondary schools, day schools, universities. Serikali inaambia walimu msifukuze watu, na hapo ni sawa. Lakini tunataka kuambia serikali pia, mkiambia walimu hivyo pia watumieni pesa ya hawa watu kukula shule, kwa sababu hamjatutumia CDF ya hii mwaka, kwa sababu serikali haina pesa. So we have not been able to disburse our bursaries. So the priorities now are more pressing, Alfie. It's nothing about BBI. So I hope the meeting in Sagana will not be a meeting to talk about who is getting which position, to talk about kingpin. Kingpin namna gani? Tusiitwe hapo kuambiwa sasa. Unajua ikifika hii wakati tunaambiangwa mkumbuke wa Kikuyu, lazima tukue pamoja. Tukikua pamoja, tukiweka mtu mbele, akipanda maembe ndio atune maembe atuwekee hapa chini tukule.